Vibaya sana kwa watu wa soka kusema kutamka neno hili, lakini kwa namna ambavyo naona timu yangu inacheza, namna ambavyo ina perform, sioni kabisa kama tunaweza kupoteza hata pointi mbili huko mbele ya safari.
Kuna kipindi Chico Ushindi alikuwa akipewa nafasi kidogo kama anazingua.
Umetisha baba.
Michezo hii miwili amepewa nafasi, amezitumia vizuri, ameweza kufunga kwenye mechi mbili magoli mawili. Kama tena anataka kuwateka akili mashabiki wa Yanga, nyinyi mnasemaje?
Mimi ni kati ya watu ambao walisema watakuwa wa mwisho kumkataa Chico Ushindi, kwa sababu unajua watu wanaofuatilia mpira, wanaojua mpira, wanajua namna mchezaji akituliza tu mpira, wanajua yule mchezaji ana kitu. So mazingira ya ligi yetu nafikiri ndio alikuwa anamtatiza mwanzo, lakini tumeona namna ambavyo ana perform kwa sasa hivi, so anaonekana ni bonge moja la mchezaji, na nafikiri sidhani kama ni kati ya wachezaji ambao wataenda kuachwa.
Madee, kwa ujio wa Kambole, unadhani anaweza kuleta mabadiliko gani kwenye kikosi cha Yanga ambacho sasa hivi bado kipo bora? Unadhani kwenye nafasi anayocheza anaweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga?
Yes, nafikiri walimu au mwalimu Nabi anamfahamu sana Kambole kuliko ambavyo mimi namfahamu. Mimi unapofanyika usajili siwezi kutoa neno lolote ambalo litaleta ukakasi kwa mwalimu au kwa timu yangu zima. Kama mshabiki natakiwa nishangilie pale mchezaji wangu anapofanya vizuri. Kwa hiyo kukosoa ni kazi yetu, lakini sio kama hivi mbele ya mic moja kwa moja niseme si nani hafai wakati sijamuona akicheza vizuri kwenye NBC Premier League. So tusubiri acheze game 3 4, utawasikia tu watu ambao wao wanaweza kulalamika kwenye mic hivi.
Kwa kikosi cha Yanga unavyokiona, unadhani kina haja ya kuongeza wachezaji wengine zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu?
Hao ambao tumepata taarifa zake ambao wanakuja, nafikiri watafanya inakuwa Yanga kubwa zaidi ya hiyo Yanga ambayo tumeiona. Nafikiri pia kuna ambiti nyingine kwenye msimu ujao na Champions League. Nafikiri tuna target ya kwanza kabisa. Nimemsikia kiongozi wetu mmoja ametamka target yetu kubwa kabisa ya kwanza sisi kucheza kwanza kwenye makundi. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua tunaenda kucheza hadi wapi.
Tuna hakika kwamba hawezi kujirudia yale ambayo yalitokea misimu iliyopita, mnapata nafasi ya kushiriki
Msimu uliopita tatizo nafikiri lilijulikana, tatizo ambalo lilitokea, kuna baadhi ya wachezaji tulikosa vibali vyao, nafikiri kina Mayele hawa, kina Bangala tuliwakosa. Safari hii wapo na kuna wengine umeona wameongezeka na ndo wazoefu wa ligi hiyo Champions League. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha tofauti kitajirudia kama cha mwanzo.
Makambo, unadhani bado anastahili kubaki Yanga?
Nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu na uongozi mzima wao wanajua.
Aina ya magoli ambayo anafunga Fei Toto, unaweza kumfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania? Aina magoli ambayo anafunga Fei Toto, unaweza kumfananisha na mchezaji gani nje ya Tanzania?
Kwenye ligi ya Tanzania, nje ya ligi ya Tanzania, mimi namfananisha na Xavi.
Nje ya ligi ya Tanzania.
Xavi yule wa Barcelona. Yes. Nafikiri namuona huko sana, pia namuona kama Xhaka hivi wa Arsenal. Kwa hiyo yani Xhaka mnafahamu namna ambavyo anafunga. Xhaka mara nyingi sana anafunga nje ya box. Kwa hiyo Feisal Salum, Fei Toto, sasa hivi tumuite Fei Shaka. Mnyama sana.
Juzi la ligi.